Sahihi kukuita msanii wa maigizo ama muigizaji, which is which?
Iko sawa. Msanii wa maigizo, mwigizaji ni kitu kimoja.
Kuna watu hawapendi kuitwa wasanii wa maigizo, yaani ukishaeka neno usanii anaona kama umezingua.
Lakini sanaa ni maigizo, si ndio? Kitu ambacho unakifanya unakiact ambacho kina uhalisia, ndo sanaa yenyewe na ndo maigizo. Ambayo tulikuwa tunasema zamani, walikuwa wanasema nini, mazingaombwe. Kwa ile ya kwao wao na ya kwetu kidogo tuna tofauti.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Unajua Nadia, una nakufuatilia by the way. Naona Yoranda ile huko pamoja na kina Johari mle. Kwa unaweza ukaniambia by experience ni kwa namna gani kuna ugumu wa kufanya kazi na wasanii ambao tayari walishafanikiwa pale kwenye industry na wewe uko pale umechip in. Najua umeanza muda mrefu, lakini Johari tayari ana hatua kubwa zaidi kwenye kiwanda.
Kijiji.
Mimi sioni ni kama ina ugumu kama una confidence. Mimi najiamini na najua kabisa kwamba ninaweza. Na kwa sababu kipindi wakati naanza, of course na wao walikuwa tayari wako tayari kwenye game, lakini bado I know them. Yani najua, nawajua Johari, Wolper, Chekbudi, yani nimefanya na wasanii wengi wengi. Kwa hiyo ninawafahamu tu. Hiyo hainisumbui kwa kweli.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Brazuca ni aje? Uko vizuri?
Shwari shwari. Nyama ni nashukuru sana.
Karibu sana Flevani. Ngoma umekuja kutambulisha EP.
Ndio.
Sema time yetu kama inakata. Nataka nijue EP ina mikwaju mingapi na production umeifanyia wapi?
EP yangu bwana inaitwa Born This Way. Ni EP ina nyimbo 4 na track namba 1 inaitwa Waongo, track namba 2 inaitwa Niache Niishi, track namba 3 inaitwa Mbali Nami na track namba 4 inaitwa Uliniamini.
Uliniamini.
Unajua Brazuca ilikuwa ni kama mpira hivi ambao ulitumika kwenye miaka fulani kwenye fainali za kombe la dunia.
Ndio.
Imekuwaje mwanangu Brazuca?
Ukiachana na kuwa mimi msanii, lakini pia napenda sana mpira.
Yeah. Ah, kabumbu. Afu TZ, unajua kuna time TZ ilikuwa ni kama twende hivi haja TZ, na TZ, na TZ. TZ namna gani mwanangu?
Sasa TZ niliweka kwa sababu watu wakisearch Brazuca anaweza kaja, kama nilivyosema jina ile jina ulivyosema kwamba ni la asili yake ni Brazil.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu akisearch Brazuca tu kama anabakia Brazuca peke yake, maana anaweza akampata mtu mwingine. Kwa hiyo nikatia TZ,
Unajiamini na product ambayo umetuletea leo mwanangu? Tunakimbizana na muda.
iko vizuri, iko vizuri kaka.
Uko vizuri kweli kaka? Haya.
Sawa sawa, tutakuja kuisikiliza ngoma ya Brazuca sio muda mrefu au vipi?
Yeah.
Nadia, time imekimbia sana, tutakiwa tupige story nyingi kinoma noma.
Yeah, kweli no, wanisamehe.
Mimi nina swali la kichokozi kidogo. Upo kwenye industry, kuna mtu anaitwa Steve Nyerere wanangu, wote tunamjua eh? Moja kati ya mabrother ambao wamekuwa wakisupport sana game hasa ya filamu, lakini vile vile hata music. So amekuwa mtu ambaye anacheza kwenye maeneo yote hayo. Ulipita kwenye mikono ya Steve Nyerere? Kama of course kama kijana ambaye anakusupport kwenye kazi zako za filamu.
Yeah, nimepita kwa sababu kipindi Steve Nyerere alikuwa na Nyerere The Power, kampuni yake ya kuandaa matangazo, hiyo tamthilia na movie that time. Nakumbuka nilikuwa mimi, Gertrude Mwita, tulikuwa pamoja.
Okay.
Tuko na Mary Mawigi ambaye alicheza kwenye Uba, yuko na Getu. Yeah, kwa hiyo tulikuwa pamoja kipindi kile. Wote tulikuwa kwenye Nyerere The Power.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tumepita kwenye mikono yake kwa kweli.
Rumors kwamba Steve mwanamke ambaye aliyezaa na Steve Nyerere anaitwa Sengo, somebody Sengo.
Yeah, wewe.
Matilda Welu.
Matilda Weru Sengo, yeah.
Well, Usengo. Yeah.
Kumuiba Steve Nyerere kutoka kwako zipoje? Mimi nilichokisikia ni kwamba before ya Weru Sengo kuwa na Steve Nyerere, Steve alikuwa pamoja na wewe. So it's like amechukua mume wa mtu. Ndio hizo stories za town sasa. Is it true? Tuambie ukweli leo.
Kwa kweli mimi siwezi kuzungumza chochote juu ya hicho. Kwa sababu mimi Steve hakuwa mume wangu. Na Steve ni mume wa mtu na pia alikuwa ni mwenyekiti wa taasisi kubwa sana, watu wanafahamu. Kwa hiyo siwezi kusema, yani siwezi kuongea vitu vingi sana.
Okay, hakuwa mume wako lakini mlikuwa kwenye mahusiano?
Si, no comment.
Habari za Sengo kumchukua mzee wetu ni za kweli?
Mimi sijui, yani hatuwezi kujua ilikuwaje kama labda mimi na yeye nani alianza.
Okay. Na uko sawa kabisa yeye kuwa naye. It's okay.
Asa hivyo vitu ni vya muda mrefu vimeshapita mpaka sasa hizi mpaka watu wamezaa, unajua tunatakiwa tuheshimu hicho.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa sababu ya time na nini, unaweza ukazungumza na mashabiki zako ambao wanakufuatilia kupitia tamthilia mbalimbali unazozirusha kwenye TV pamoja na kwenye social media.
Nachowaomba wa mashabiki zangu ni kwamba wanipokee tena, hata kama nilipotea, sasa hivi nimerudi tena kwenye game na ninawaahidi kwamba tutakuwa pamoja sana. Yaani sasa hivi siwezi kupotea tena. Kwa hiyo wasiache kunifuatilia kwenye Yolanda ambayo inaruka DSTV, na pia wasiache kunifuatilia kwenye
Ya kwamba show kubwa nchini Marekani huwa inafanyika kila inapofika Februari kila mwaka, inafanyika Super Bowl Halftime Show ambayo imepewa dhamana ama wanafanya ushirikiano na Apple Music, na mwaka jana ilifanyika ikawa kali sana. Mwaka juzi pia ilifanyika ikawa kali sana. This time around Kendrick Lamar anakwenda kuperform pale. Nimeona taarifa yake akiwa amemwongeza mwanadada SZA kutoka pale nchini Marekani kwenda kufanya naye hiyo show, na mimi binafsi naipenda sana hii collab ama combination kati ya SZA pamoja na Kendrick Lamar.
Yeah.
Mara ya kwanza niliyosikiliza kwenye ile soundtrack iliyotumika kwenye Black Panther mwaka 2018, ngoma inaitwa Stars kama sikosei, All the Stars, moja kati ya ngoma kali sana.
All the stars. Yeah.
So Kendrick Lamar pamoja na ndugu yetu SZA wanakwenda kukutana kwenye Super Bowl Halftime Show.
Ibana.
Bana SZA huyo, kabla hujaendelea, huyo mwanadada ni mbaya sana.
Yeah. Yeah. Mnoma.
Napokuja swala la chorus, achana naye.
Yeah.
Na ashashiriki magoma kibao hasa kwenye eneo la hip hop, yani akishirikishwa na wasanii wa hip hop alafu aweke yeye chorus lake pale, ni mbaya sana.
Yeah. Yeah.
So
Kibongo bongo watu kama kina Grace Matata hivyo, kina Jide, ndo staili kama zile yani. Ama Uwasama naye pia yule mtu kwenye hip hop pia.
Mawasama ananyosha sana yule kwenye nini.
Sasa kilicho ambacho watu wengi wanazungumzia sana history, unajua katika hadithi ya mwanao Drake, unajua alimwambiaje mwanao Kendrick? Alimwambia wewe jamaa, siku hizi bila SZA uwezi. Yeah.
Kwa hiyo inaonekana combo ya SZA pamoja na K Dot yani ni umu.
Yeah, wana ngoma takriban 10. Kuna Yellow Star aliyosema, kuna Dogs in the Wind, yeah.
Ile All the Stars ni noma, ile beat lake lile, alafu Manzi
Bonge la dude ile.
Na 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 na
anavyoingilia pale kati.
Aha,
All stars
Hivi hauna hapo?
hatari.
na ipo.
International vipi bwana? Maana hapo wamepiga marufuku.
Na namna gani international bwana?
All stars na na.
Yeah. Sawa,
Au sisi tupige tuseme bwana ulikuwa hauna.
kuna mkwaju mwingine unaitwa Babylon. Kwa hiyo ni watu ambao wamefanya kazi nyingi sana hawa watu, lakini pia wametangaza tour yao ambayo itafanyika mwezi wa 5, bonge moja la show ambao wenyewe wanalidai kwamba litakuwa la kuanzia mwaka kiburudani zaidi. Sasa kama alivyosema Noe, hawa watu wametangaza, nani amemtangaza kwamba atakuwepo katika wasanii wasindikizaji katika Halftime Super Bowl. Tunafahamu ni show kubwa ambayo ina heshima kubwa sana, bonge moja la show. Bwana Kendrick ameonekana sasa hivi yuko sako kobako na mwanadada, yeye hataki kumwacha kabisa. Wanaandaa tour, lakini pia za ndani wanasema kwamba kuna album pia ipo njiani inakuja. Hivi vitu tumeviona vikifanyika sana unyamwezini Marekani. Mtu kama Drizzy Drake aliona kuna mwanae 21 Savage kama kuna chemistry inakubali hivi, akamuita akamwambia mwanangu tufanye album. Moja kati ya album ambayo mauzo yake ni makubwa sana, wakapata mpunga. Akaona na mwanae Future kama vitu vinakubali hivi, akamuita wakaingia studio, wakapiga album ya pamoja, wakapata
Na naona inafanyika sana Marekani.
wenzetu wamejiongeza sana.
Hata juzi hapa Metro Boom akamchukua Future pia wakatengeneza mkwaju.
Definitely wakapiga dude na limeenda kinoma noma.
Kinoma noma.
Sasa tukapata maswali hapo na wanangu kwamba ubongo hii hatuioni, Maua Sama na FA mbona vinaenda sana? Mbona Moni na Country vilienda sana hivi vitu?
Moko.
Moko bonge moja idea ilikuwa. Lakini pia nikapeleleza za ndani ndani kwamba bwana wakina Moko pia wako wanafanya albamu yao lakini kwa siri sana. Yaani hizo za ndani sana. Nikasema nani si upo kama nani mwenyewe si upo Moni? Kama vipi tupe taarifa kwamba hizi taarifa zikoje? Chemistry yao ni nzuri, watu wengi wanaipenda, hawajaona biashara ndani yake humo. Mbona tunabaki tu anyi wanangu mkikutana noma nyie, afu inaishia hivyo tu.
Kabisa. Mimi nilikuwa nao Morogoro ile last time kwenye mastori yao nafikiri kama umezungumza naye utamsikiliza, lakini kuna ukweli ndani yake.
Wana na walikuwepo kule.
Hawa jamaa wanakuja Na of course unajua nchi bado inawahitaji.
Wana kitu. Sana.
Yeah.
Sana. Sawa, tumsikie Bwana Moni.
Nasema kitu kilichojitokeza kwanza, kama unavyozungumza, vimeshafanyika vitu vingi, lakini ukiachilia mbali hivyo, kuna vitu vingi vinafanyika kama serikali kuu ya mizuka, ngoma zinatoka na zinakuwa kubwa, zinawapa nafasi na watu wengine akina Msamia hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo lakini kwa kama ulizingatia vizuri, mwishoni mwa mwaka jana tulikuwa kwenye tour pamoja na tulifanya show zaidi ya mikoa minne mitano, mpaka nafikiri kwenye show ya Ifakara ya Chino ambayo ni show ambayo ilikuwa ina macho mengi, kwa kuna media nyingi ziliweza kuona tulifanya show pamoja.
Yeah. Definitely. Yeah. Yeah.
Kwa kilichojitokeza tu ni kwamba zilianza kufanyika show kabla kazi hazijatoka, lakini tulipokuwa tunaanza kwenye kwenda kwenye zile tour tayari tuna kazi tulikuwa tunazisikiliza wenyewe kama wenyewe, tukiendelea kupanga na vitu vingine.
Yeah. Yeah. Definitely.
Umeelewa? Ukiachia ambazo tuko nyimbo ambazo tumerekodi kipindi cha nyuma, umeelewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo na umenipigia nahisi tu labda sijui nani amekudokeza au nani amekupa habari, lakini kwamba kwa this week nzima, unavyoona hii wiki nzima tulikuwa kuna kazi nyingi zimefanyika.
Yeah. Yeah.
Nafikiri tena ni ngoma nyingine zaidi ya 6 7 ya kuanzia Alhamisi iliyopita mpaka leo naongelea, and this one week pale kwenye Tukizi ya, na kutokana na motisha ambayo imeanza kutokana na show tulivyoanza vile kufanya, umeelewa, na kwa baadaye tumekuja tumerekodi, na nafikiri mpango umekuwa mkubwa sababu tayari imeshakuwa project kubwa na ni kazi nyingi, na
Yeah. Project za Moko hizo. Yeah. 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 Moni, sure.
tuna we looking forward tukuona jinsi tunashambulia vipi.
Sawa. Moni, kazi zote hizo tutegemee kuna album ama EP kutoka kwa Moko.
Nafikiri tunafanya kazi nyingi nzuri kiasi kwamba kwenye ubishani sasa ni suggestion za kusema nyimbo inatoka moja zinatoka mbili au inatoka ngapi, ndio maamuzi ambayo bado watu wanabishana, na kwa sababu idea kila siku na kila rekodi.
Yeah.
Kwa hiyo na nafikiri tuko level hiyo, kwa hiyo tunaweza lolote linaweza likatokea anytime.
Okay. Sawa, sawa.
Lolote linaweza likatokea anytime.